Ndugu wanahabari, naitwa Kamishina Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Musilimu, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Kwanza kabisa tu niwape taarifa kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro tumeendelea na misako, tumeendelea na doria, tumeendelea na operation za kukamata wahalifu na wahalifu ambao wanashirikiana katika vitendo mbalimbali vya uhalifu katika mkoa wetu wa Morogoro. Lakini operation hii pia imefanyika barabarani kwa maana ya kuwakamata madereva ambao wamekuwa hawafuati sheria na kuzingatia matumizi bora na sahihi ya barabara. Katika operation hii tumeweza kuwakamata wapanda pikipiki wapatao 7 maarufu kama vishandu. Hawa ni ambao wanajihusisha na wizi wa simu. Na hawa tumewakamata katika maeneo ya Msamvu mzunguko, kwa maana ukiwa Msamvu stendi pale roundabout. Tumewakamata katika kituo cha stendi ya Dodoma, maeneo ya Ipoipo, maeneo ya Mkundi, Chamwino, Nane Nane, Modeko, Kihonda na maeneo ya Masika. Lakini vile vile tumewakamata vijana wadogo wadogo wapatao 25 ambao wana umri kati ya miaka 16 mpaka miaka 21. Hawa tumewakamata wakijihusisha na kucheza kamari pamoja na karata, na hizi wanacheza wakiwa katika mapagale au majumba mabovu nyakati za usiku. Kwa hiyo wanapocheza hizo kamari na hizo karata ndipo wanapopata nafasi ya kupanga kufanya uhalifu. Kwa hiyo kabla hawajapanga na kutekeleza huo uhalifu, tayari sisi tunakuwa na taarifa tunapata kutoka kwa wananchi, basi tunafika tunawakamata. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi kwa kutupa hizo taarifa ambazo kwa kweli zinatusaidia kwa kiwango kikubwa kuweza kuwakamata hao wahalifu kabla hawajaleta madhara.
Yona Wikson Mgego, naishi Manyuki. Na saa moja nilikuwa natoka, nilikuwa nimebeba TV ya kwenye radio, nafunga kwenye radio. Baada ya kutoka nikakutana na vibaka watano na kuninyang'anya kwa kutumia silaha, wakanijeruhi. Wakaanza kuniambia unaenda wapi? Mimi nikamwambia kuna sehemu naenda, tugee hela. Nikamwambia hela sina. Baadaye wakalipota ile TV yangu. Kango chini kwenye kuiokota wakaanza kunijeruhi, kunipiga, kunijeruhi. Baada ya kunijeruhi nikapelekwa hospitali. Baada ya kupelekwa hospitali, ndugu zangu nyuma wakamkamata yule mtu aliyefanya tukio katika watano mmoja wapo, wakamkamatia kwao. Baadaye wakaita mwenyekiti, yule mtuhumiwa akawa mikononi mwa mwenyekiti. Baadaye mwenyekiti akasema kaeni pembeni tuongee naye kabla mjampeleka polisi. Baadaye kawatoroka mtuhumiwa. Kuna baadhi ya watu wanawalinda, wananyang'anya kupitia, yaani wanapora kupitia silaha. Kwa kifupi hali mbaya ni Manyuki kule. Ukikamata mtuhumiwa wako ukipeleka uongozi ndo kama hivyo wanaachiwa.
Naitwa Imani, ni mkazi wa Manyuki iliyopo katika kata ya Lukobe. Kule sasa hivi tumepata changamoto ya vijana ambao wanajiita PANYA ROAD. Yaani wamekuwa ni vijana tishio. Yaani hata ikifika saa 12 mtu naanza nikitembea sio nitakutana nao, sio itakuwaje. Na watu ambao sio wanafanya vitu kwa kujificha, wanafanya vitu mapema. Kwa sababu wanafanya tukio saa 11 jioni, na maana ni mapema. Na ni watu ambao wanajulikana. Kwa hiyo kuna viongozi ambao pia wanawaficha, kwa sababu alikamatwa mtuhumiwa akatorokea mikononi mwa mwenyekiti. Mwenyekiti anasema nataka nimuoji mtuhumiwa. Mmoja nini? Akatorokea mikononi mwa mwenyekiti. Kwa hiyo sisi moja kwa moja tunasema kwamba mwenyekiti wa mtaa Tushikamane anawafahamu vizuri wahalifu. Yaani anawafahamu vizuri, anahusika vizuri na hilo genge, kwa sababu haiwezekani angekuwa hahusiki angeonyesha ushirikiano, lakini yeye hana ushirikiano wowote. Sisi hofu yetu yani tunakuwa hatuna uhuru kwenye mtaa wetu wenyewe, tunakaa kwa wasiwasi. Maana juzi tu hapa kabakwa mtu, siku hiyo hiyo mwingine anakatwa visu. Kwa hiyo tumekuwa ni hatuna, tunakaa tuna wasiwasi. Tunaomba uongozi utusaidie kwa kweli, maana hii ni hatari, ni hatari. Hivi tu ni mwanzo, maana watakapokuwa wanaendelea hawachukulii hatua yoyote, vinaweza vikafika mbali zaidi ya hapa.
Wahalifu wa namna hiyo ambao wanapiga na kudhuru watu.
Hilo tukio sisi hatuna la watu kukatwa na viwembe, hilo tukio sisi.
Kama lipo basi utatujulisha.
Utoe rai afande kwa vijana wahalifu wa namna hiyo.
Sasa siwezi kutoa rai wakati uhalifu haujaripotiwa. Mimi naripoti kwenye uhalifu. Ningekuwa na taarifa
Basi angalizo.
Hata angalizo afande.
Angalizo.
Hata angalizo afande.
Angalizo.